الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani, ahadi ya Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema ya kwamba majtamaa qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitab Allah watadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa haffatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa yadhkuruhumullahu fi man indahu. Sadaqa as-sadiqul masduq. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba tukufu za Allah. Masjid ni bait min buyutillahi, wanasoma kitabu chake Allah tabaraka wa taala, ama wanasomeshana kitabu hicho kwa hali yoyote itakayokuwa, basi Allah huwaruzuku watu hao kama ilivyokuwa wema waliotangulia, kuwateremshia sakina. Sakina ni nguvu ambayo mja anaipata ya imani na yakini kwa Mola, ambayo inampa utulivu wa hali ya juu na kutokuwa tena na usumbufu na kusumbuliwa na dunia hii, kiasi ambacho anakuwa ni mshindi, hakuna wa kumshinda katika ardhi hii. Lakini anakuwa na ulinzi madhubuti ambao uko chini ya himaya ya Allah tabaraka wa taala, huzungukwa na malaika watukufu ambao hawahongeki, hawadanganyiki, hawana matamanio kudanganywa na viumbe kwamba chukueni hichi tuacheni hichi. La, ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, na wanazawadiwa hidayah zaidi kuliko hivyo walivyo. Kubwa zaidi, Allah tabaraka wa taala anajifakharisha kwa viumbe hao walio katika ardhi hii, wamekaa katika nyumba miongoni mwa nyumba hizo, mbele ya kikao kitukufu na malaika watukufu huko katika arshi tukufu. Ya Rabbi, sisi waja wako tunaomba utufanye kwa miongoni mwa hao ambao sakina kwao inateremka. Tujalie miongoni mwa wale ambao malaika wanawazunguka, pia rahma inawagubika wao, na tujalie kwa miongoni mwa wale ambao wewe Allah unawataja huko mbele yako, mbele ya malaika watukufu katika jilsa tukufu huko. Allahumma amin, amin, amin. Tuendelea na aya ambayo tulimaliza darasa iliyopita, ukurasa huu wa 31 wa tafsiri ya kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri Al-Quran. Tulianza aya nambari 197 mpaka aya nambari 198. Bado ni mwendelezo wa masala mazima ya ibada ya hija katika Uislamu wetu. Kama tulivyosema, ibada zote ambazo Muislamu anazifanya basi zimelenga kutengeneza katika aina mbili ambazo ndo zimempa binadamu kuwa binadamu, naye ni hali yake ya mazingira ya nje na mazingira yake ya ndani, software na hardware, roho yake na mwili wake. Na matokeo ya roho yake ni mwili, viungo vyake vipi vinakuwa na utiifu katika maisha haya ya kawaida, kumjenga imani na yakini ambayo itamfanya sasa jicho, mkono, mguu, kila kiungo kiwe makini kabisa katika kuyaendea yale ambayo Allah ameyataka na kuacha ambayo ameyakataza. Ulimi wake utakuwa na adabu kubwa katika kuzungumza, katika kuamiliana wenziwe, kwa sababu tayari yuko vizuri katika idara zima ya moyo wake. Hivi ndivyo zilivyo ibada zote takriban. Kasema hata ibada ya hija ukitazama inasema vile vile aliposema al-hajju ashhurun ma'lumat, lakini faman faradha fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wakati wa hija ni miezi maalum inajulikana. Kwa hiyo yote yule ambaye atakayejiwajibishia katika miezi hiyo hija, masharti na vigezo ili ibada yake ikubaliwe hiyo, fala rafatha, asifanye tendo la ndoa wala mambo yale yote ambayo yanakaribisha ndoa, iwe halali au iwe haramu, yani kwa maana ndoa ya halali au nje ya ndoa ya halali hayatakiwi. Katika mambo ya halali hayatakiwi muda ule tu, lakini baadaye kitu katika miko anaweza kufanya jambo la halali, lakini haramu ndio haitaki muda wote, na hapo ndo taukidi zaidi. Wala fusuka, na wala asifanye vitendo vya uasi, kumkera na kumuudhi Mola, katoka katika twaa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Wala jidala fil haji, wala sikafanya majadiliano atakayopelekea ugomvi na chuki baina yao, asifanye hivyo. Fil hajj, akiwa katika ibada tukufu ya hija. Akhlaq, ibada yote inamfanya mwanadamu atengenee ndani na moyo, ndani na nje yake. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na khairi yote utakayofanya basi Allah anaijua, kwa maana yake atailipa Allah tabaraka wa taala. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na chukueni masurufu kwa ajili ya safari yenu hiyo. Warabu, zad ni chakula cha safari, chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mazingira ya safari. Kwa hiyo watazawadu, chukueni masurufu kwa ajili ya safari. Fa inna khaira zadi taqwa, kwani masurufu bora kuliko yote ni attaqwa, ucha Mungu. Yawezekana umechukua chakula lakini wewe si mcha Mungu, ikawa ni kazi bure tu katika safari yako ya kheri, hauna utakalofanikiwa. Lengo la chakula likusaidie ufanikiwe kheri na inaendea, lakini ikiwa huna ucha Mungu hakuna utakalofanikiwa. Wattaquni ya ulil albabi, niogopeni mie tu enyi wenye akili. Kwa mtambuzi mwenye akili asiyekuwa mwendawazimu, akituliza akili yake vyema, akatafakari namna Allah alimumba yeye na maumbile yaliyomzunguka, basi moja kwa moja lazima atamcha Allah inavyotakiwa kumcha hasa, lazima. Laisa alaykum junahun, si vibaya kwenu nyinyi, an tabtaghu fadlan min rabbikum, kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Yani watu wanapokwenda katika ibada tukufu ya hija, na hasa ukiangalia wakati huo usiokuwa wa leo, safari ambayo ilikuwa ni kwa usafiri ambao unamchukua mtu muda mrefu hadi kufika eneo hilo. Kwa hiyo bila shaka hata masurufu waliochukua inawezekana yakawa katika hali mbaya, lakini bado anaambiwa si vibaya kutafuta fadhila kutoka kwa Mola wenu, ikiwemo kufanya biashara, ikiwemo kujituma, Shughulisha na jukumu lote la kheri ambalo litakufanyia upate chochote, usaidie, si vibaya. Fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ar al-harami, pindi mtakapotoka kwa wingi, mkiwa wengi mnamiminika kutoka katika viwanja vya Arafa, fadhkuru llaha, basi mtajeni Allah tabaraka wa taala kwa wingi sana, inda al-mash'ar al-harami, kwenye mash'ar al-haram. Sasa mash'ar al-haram imma Muzdalifa yote ni mash'ar al-haram, au kuna eneo maalum baina ya mpaka wa Muzdalifa na Mina, kuna kijabali kidogo hapo ndio inaitwa Mash'ar al-Harami, ambapo Mtume alionekana kumshukuru Allah sana katika eneo hilo. Sema hapo mtajeni Allah kwa wingi sana. Wadhkuruhu kama hadakum, mtajeni Allah kwa wingi kama alivyokuongozeni kufikia hapa mlipofikia na hidayah hii mlioipata nyie. In kuntum min qablihi la min adh-dhalina, na kwa hakika mlikuwa kabla ya hapo nyinyi ni watu ambao mmepotea, mpo katika upotevu, mmeghafilika. Asimkumbukeni Allah sana katika mazingira hayo. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha miminikeni tena kwa wingi kama vile min haythu afadha an-nas, kwa namna ile ile ambayo watu walimiminika. Tulisema aya hii ukitazama kitendo cha kumiminika, maana kutoka Arafa kuja Muzdalifa. Sasa mbona hapa imekuja tena thumma afidhu? Tukasema kwamba tafsiri ya maulama hii thumma kilugha inaonyesha taratibu, utaratibu, kipi kimeanza kipi kifuate. Thumma inaonyesha hivyo. Lakini hapa ilipo imekaa atfu, si kwa maana ya kitendo baada ya kitendo, imeatufia maelezo, dhikri ya jambo linalotajwa hapa. Aya hii imekuja kusisitiza kwa maana ya kwamba Waarabu kama tulivyosema walikuwa na mgawanyiko tofauti katika itikadi kabla ya Uislamu. Wako wale ambao walikuwa wanafuata mila Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, na wako ambao walikuwa bado wanafuata mila ya kishirikina pale Maka. Na hawa waliokuwa wanafuata mila ya kishirikina ndo wale ambao ni waandamizi wa hafidhina. Wao walikuwa wanaitakidi ya kwamba ibada yao wanayofanya hiyo wakiwepo Mina hawana ruhusa ya kwenda Arafa kwa sababu Arafa iko nje ya haram, lakini Mina Muzdalifa tupo katika haram. Kwa hiyo akitoka Mina moja kwa moja wanakwenda zao moja kwa moja Muzdalifa, hawaendi Arafa kwa sababu Arafa iko nje ya haram, si katika haram. Kama ulivyo haram Makka, eneo maalum ambalo lina mipaka yake, na kama Madina vile vile walikuwa hawaendi kule. Sasa amri ya Allah kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia sasa, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, huko kutoka kwenu na mkamiminika, basi ondokeni katika sehemu ile ambayo watu wanatoka. Wepi? Wale ambao wanatoka Mina wakaenda Arafa, wakakaa hapo Arafa mpaka karibu kuzama jua, ndio wanaondoka hapo wanakuja zao Muzdalifa. Mfanyeni utaratibu huo, msitoke Mina kwenda Muzdalifa, tokeni Arafa kwenda Muzdalifa. Wastaghfirullah, na mtakeni msamaha sana Allah tabaraka wa taala. Na hii tuseme inaashiria kwamba vyema kila jambo lako la kheri ukilihitimisha, basi lete istighfari. Hata swala unaiswali wewe, ukishatoa salamu, sunna ya Mtume sema astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, lijabri ma nakasa min ibadati. Unaunga we mwanadamu, huna ukamilifu, una kasoro ambazo umezileta kwenye ibada ile. Kwa hiyo kuzibaziba ile mianya, lete istighfari. Kadha jambo lote la kheri ukilimaliza, basi lete istighfari. Hayo kazi kubwa ya dawa ambayo Mtume alikuwa akifanya, basi anaambiwa umefikia pale palipokusudiwa, basi sasa msabihi Mola wako, lete istighfari, mshukuru Mola wako. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kwa kila jambo la kheri Unapolimaliza basi mwisho wake leta istighfari, mtake msamaha Allah, wastaghfirullah, mtakeni msamaha Mola wenu, inna Allaha ghafurur rahim, kwani Allah tabaraka wa taala ni mwingi mwingi sana wa kupokea msamaha, toba ya waja, na ni mpole sana. Fa idha anhaytum thumma idfa'u min arafati kama kana yasna'u an-nasu almuqtaduna bi Ibrahima alayhi salatu wasalam, la kama kana yasna'u man la yaqifu biha. Kisha miminikeni kutoka Arafa kama vile ambavyo walikuwa wakifanya watu wanaomfuata Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, min ahli aljahiliya, katika sore, la kama kala yasna'u man la yaqifu biha, msifanye kama ambavyo walikuwa wakifanya wale ambao hawasimami katika uwanja wa Arafa, min ahli jahiliya, katika hawa wazama za ujahili, majahili Quraysh Makka. Watlubu almaghfira min Allahi ala taksirikum, tafuteni msamaha kutoka kwa Allah kwa upungufu wenu, fi adai ma shar'a, kutekeleza kile ambacho Allah amekiwekea sheria katika ibada hiyo. Inna Allaha ghafurun, Allah ni mwingi wa kusamehe, liman taba min ibadihi, kwa yeyote mwenye kutubia katika waja wake, rahimun bihim, ni mpole sana kwa wao. Aya inayofuata katika darasa yetu ya leo anasema fa idha qadaytum manasikakum, sasa mtakapomaliza ibada zenu, yani matendo maalum ambayo unatakiwa uyafanye katika ibada tukufu ya hija. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi, chukueni ibada zenu, chukueni ibada zenu kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo na hapa fa idha qadaytum manasikakum, mtapomaliza manasikakum, ibada zenu, mtakapomaliza ibada zenu, fadhkurullaha, basi mkumbukeni Allah tabaraka wa taala, kadhikrikum abaakum, kama vile ambavyo mnavyowakumbuka baba zenu, au ashadda dhikra, au mkumbuke Allah zaidi kuliko baba zenu. Faminan nas, wako miongoni mwa watu, man yaqulu, ambao wanaosema rabbana atina fi dunya, e Mola twakuomba utupe sisi katika ulimwengu, wama lahu fil akhirati min khalaq, lakini hawana sehemu yote katika akhera. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada zenu, yani matendo maalum ya hija, basi fadhkurullaha, endeleeni kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, kadhikrikum abaakum, kama vile ambavyo mnavyowataja baba zenu. Mtajeni sana Allah tabaraka wa taala kama vile ambavyo mnavyowataja baba zenu, kama ilivyokuja katika Suratul Jumaa. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikri wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'malun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihuna. Isiishie kwenye sala ya Ijumaa, huko mnakotoka mkawa katika maneno ya majukumu mengine, basi mtajeni sana Allah kwa wingi huko. Na hapa anasema fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha, mkimaliza matendo maalum ya ibada ya hija, basi endeleeni kumkumbuka sana Allah tabaraka wa taala, kadhikrikum abaakum, kama vile ambavyo mnavyowakumbuka na kuwataja sana baba zenu. Au ashadda dhikra, au sasa kwa upande wa Allah mtajeni zaidi kuliko hivyo ambavyo mnavyotaja baba zenu. Bila shaka Ibada ya hija imekusaidia, maana miongoni mwa malengo makuu hasa mihwara ya hija ni daraja ya yakini kwa muumini. Kila ibada ina ile miza yake, lakini miza kubwa ya ibada ya hija ni yakini. Bila shaka haji akiwa amefikia mazingira haya atakuwa ana dhikri kubwa zaidi ya Allah kuliko kiumbe chochote kile. Kwa hiyo anatuambia hivyo, kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, au mtajeni zaidi kuliko chochote kile. Faminan nas man yaqulu rabbana atina fi dunya, wako watu miongoni mwa watu ambao wanasema e Mola, tunaomba sisi hapa duniani utupe katika dunia yetu. Wama lahu fil akhirati min khalaq, lakini watu hawa hawana sehemu kwa akhera. Utaona kama tuko tofauti, aya ni moja lakini kama maudhui tofauti. La, hapo hapo Uislamu. Yeyote ambaye atakayekuwa na dhikri kubwa ya kiumbe badala ya Mola mtukufu, basi huyo ni mshirikina. Kwa hiyo hana akhera nasibu. Lazima Allah awe juu kuliko yoyote yule. Thalathun man kunna fi wajada bina halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Kwa hiyo ikiwa Allah hana nafasi zaidi ya viumbe wa Allah, baba na wengineo, basi wewe huna kitu akhera, wewe tayari ni mushriki. Vipi anapewa nafasi ya siku Allah katika maisha yako wakati Allah ndio kila kitu? Kwa wako watu aina hiyo wanaomomba Mola duniani, lakini akhera hawana kitu, kwa sababu sio wa kweli, ni wanafiki, ni washirikina. Kwa hawana kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na nyinyi mmetoka katika ibada tukufu ya hija ili muendelee kupata fadhila kubwa kwa Mola wenu na akhera mkakuta haya ambayo yameandaliwa, basi endeleeni kumdhukuru Allah, msimshirikishe mkakosa pato lenu kuu la maisha kudumu kwa akhera. Anasema fa idha anhaitum amala alhajj, pindi mtakapomaliza matendo ya hija, wa faraghtum minha, na tayari mkawa mshatoka mshaacha, yani mko nje ya matendo hayo, fadhkurullaha, basi mtajeni Allah sana, wa akthiru min athanai alayhi, na kithirisheni sana kumsifia Allah tabaraka wa taala, kafakhrikum biabaikum, kama vile ambavyo nyinyi mnavyojifakharisha kwa baba zenu, basi kwa Allah ndo zaidi. Wa thanaikum alaihim, na namna mnavyowasifu, basi hayo myafanye zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, jema lolote lile narejesha kwa Allah tabaraka wa taala. Kama kuna faida unaipata wewe, basi ni Allah, sio hao. Hawana uwezo wote zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Au ashadda dhikra lillahi, au mtajeni sana Allah tabaraka wa taala, min dhikri abaikum, kuliko vile ambavyo mnawataja baba zenu. Lianna kulla ni'matin tatanaamuna biha hiya minhu, kwani kila neema ambayo nyinyi mnaneemeka kwa neema hiyo, neema hiyo ndio kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi si kwa mwingine yote. Kwa nini mtaje sana Allah kuliko yoyote yule, kuliko baba zenu wengine wote wale? Lianna kulla ni'matin tatanaamuna biha, kwani kila neema ambayo nyinyi mnaneemeka kwa neema hiyo, basi neema hiyo minhu, hiya minhu subhanahu wa ta'ala, neema hiyo ndio kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wannasu mukhtalifuna, na watu wametofautiana. Faminhumul kafiru lmushriki, wako miongoni mwao ni makafiri ambao ni washirikina. Alladhi la yu'minu illa bihadhihi alhayati dunya, hana imani isipokuwa imani yake imeishia hapa duniani tu basi. Wako watu aina hiyo. Fala yasalu rabbahu illa naimaha wa zinataha, hamombi Allah isipokuwa anataka neema duniani na raha na mapambo ya duniani bas. Wa zinataha min asiha, na pambo la duniani tu basi, miongoni mwa siha, wal mali wal waladi, mali na watoto, walaomba hayo.
Atapewa, hanyimwi. Kila anayefanya juhudi hapa duniani akamwomba atapewa, lakini akhera ajue hana kitu kama hana sifa. Kila anayehangaika basi Allah anampa. Tembeeni katika ardhi, tafuteni riziki, fadhila zake Allah. Basi anayekwenda mbio akatafuta fadhila anapewa, lakini maskini ya Mungu huyo akhera hana kitu, kwa sababu ni kafiri mushrik. Walaysa lahum nasibun mimma a'adda Allahu liibadihi almu'minina fil akhirah, hana hisa maskini ya Mungu mtu huyo hana hisa katika yale ambayo Allah ameahidi kwa waja wake waumini fil akhirah, huko akhira. Liraghabatihim fi dunya wa iradhihim anil akhirah, kwa sababu ya mapenzi makubwa ya dunia na kuipuuza akhira yao. Bas liraghabatihim fi dunya, kwa sababu ya mapenzi yao makubwa ya dunia, wa iradhihim anil akhirah, na kule kupuuza kwao kuipuuza akhira, hawana haja nayo. Wako watu wa aina hiyo wanafanya hivyo katika ulimwengu tuliokuwa nao, lakini Allah anasema minhum, na wako miongoni mwao man yakulu, ambao wanasema rabbana atina fi dunya hasana, e Mola ya Rabbi, tunakuomba utupe katika ulimwengu mambo mema, wa fil akhirati hasana, na pia tunaomba akhira utupe jema. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, na wako ambao wanaosema e ya Rabbi, tunakuomba utupe mema katika ulimwengu na akhera pia utupe mema, waqina adhaban nari, na pia utukinge na adhabu ya moto. Moja katika wanadamu hapa duniani kauliza, jema la akhera nimelijua ni pepo, lakini jema la duniani lipi? Mtume anasema dunia mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha imra'atun saliha, na raha dunia ni kupata mke mwema. Ama wallahi duniani Allah akikuruzuku kupata mke mwema utaiona raha ya dunia. Kama ilivyo kwa akhera, pepo haiwi pepo, haina uzuri wa pepo, imepambwa na hurul ain, wanawake maalum wa peponi, tena si mmoja zaidi ya mmoja. Kwa hiyo neema ya akhera ni pepo ambayo ina mazingira hayo, lakini neema duniani ni ipi? Sema ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Dunia ni starehe, lakini starehe hasa ni kupata mke mwema. Pata mke mwema duniani, basi utaiona raha dunia. La huna mke mwema, una mashaka tu. Hata we na cheo kikubwa duniani, una mali, lakini umekosa mke mwema duniani, wewe umeangamia, umeangamiza, huna kitu. Akhera umeikosa, dunia una raha naye, mashaka makubwa, amani huna tena. Kweli vitu unaviona, lakini huna raha navyo, utulivu huna wa kutosha, fanaka ya maisha haunayo, kwa sababu umekosa mke mwema. Binadamu anahitaji baada ya shughuli zake na pirika za kawaida, akirudi nyumbani basi astarehe, apate utulivu mzuri zaidi kwa ajili ya mambo yanayofuata kesho. Lakini wawe wahangaika, warudi nyumbani mashaka, kutoka nje mashaka, ndani mashaka, inakuwaje? Kwa hiyo tuliombe sana hilo. Maana katika mambo manne Mtume amekuwa mara nyingi akiyaomba, basi likiwemo na swala zima la kumwomba Allah tabaraka wa taala amruzuku hapa duniani mraatan saliha tuinuni fi dunyaya wal akhirah, niruzuku mwanamke mwema atakayenipa msaada mimi hapa duniani na akhira yangu. Katika maana hayo basi hilo Mtume kaliomba, na wewe mwanadamu liombe hilo. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, na wako miongoni mwao ambao wanasema ewe ya Rabbi, tupe katika dunia jambo mema, Wa fil akhirati hasana, na akhira utupe mema. Wa qina adhaban nar, na ya Rabbi tukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Wa fariqun minan nasi, na kundi miongoni mwa watu, mu'minun billahi, wanamwamini Allah tabaraka wa taala, wa yu'minu bil akhirah, na anaamini akhira, fayasalu rabbahu naima dunya, anamuomba Mola wake mtukufu neema za hapa duniani, wala amala saliha fiha, na anamuomba Allah amruzuku matendo mema katika ulimwengu, kama yasaluhu alfawza bil janna wa salamata min adhabi nari, kama anavyomuomba Allah tabaraka wa taala mafanikio kuipata pepo na kupata amani na adhabu ya Allah ya moto siku ya Kiyama. Iko hivyo. Ndio maana kila ukisoma tarehe ya waja wema, basi humkuti mtu isipokuwa amejitahidi sana kwamba Allah amruzuku katika dunia hii mke mwema, na kila aliyefanikiwa nyuma kuna mwanamke, kuna mke mwema amekuwa nyuma yake bega kwa bega, akafanikiwa sana. Soma historia ya Muislamu utayaona hayo. Usiende mbali, urudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mafanikio mengi aliyopata, sifa zinarudi kwa wakeze, kuanzia Bi Khadija, nafasi kubwa aliyoplay kwa Mtume Muhammad sallama, Bi Aisha na wenziwe, wakina Umu Salama na wenziwe wengi, mambo mengi kayapata. Miongoni mwao ni wakeze, juhudi kubwa waliofanya kumfanyia mume wao. Na wewe kama ni mwana sunna kweli, unataka akhira yako vyema, basi tafuta mke mwema katika ulimwengu mapema kabla hujafa hali ya kuwa huna mke. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu, hao ndio wenye hisa, sehemu katika yale ambayo wao wameyachuma. Ulaika nasibun mimma kasabu, hao wana hisa, wana pato la kutosha huko akhera kwa yale ambao wameyachuma, kwa sababu hawakuwa washirikina, wamekuwa ni waumini sahihi katika itikadi yao na maombi yao yako vile, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibu mimma kasabu, hao ndio wenye hisa na hadhi na sehemu ya malipo makubwa, mimma kasabu, kwa ambao wameyachuma hapa duniani, kwa kheri walioifanya hapa duniani, ipo akhera wataikuta malipo yake. Wallahu sari'ul hisab, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu, hakuna hesabu inayemshinda. Yeye ndio muumba akhe, vipi ashindwe? Sari'ul hisab, ni mwepesi wa kuhesabu matendo ya waja wote tangu dunia kuwepo na watu kuwepo, wa mwanzo wakati na wa mwisho, wote insi wa jini wote, hesabu yao ipo haraka sana. Wallahu sari'ul hisab, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Ulaika addauna bikhairai dunya wal akhirah, hao ambao wanayoomba kwa khairi ya dunia, khairai dunya, bikhairai dunya wal akhirah, kwa khairi zote za duniani na akhira. Lahum hadhun min thawabin adhim, wao wana hisa kwa malipo makubwa sana. Mimma kasabu, katika yale ambayo wameyachuma hapa duniani, min al-amali saliha, miongoni mwa matendo mazuri fi dunia, hapa duniani. Wallahu sari'ul hisab lil a'mali, Allah ni mwepesi wa kuhesabu kwa hayo matendo ambayo wao wameyafanya hapa duniani. Hao ndio wenye nafasi kubwa. Min fawaidi al-ayati, faida ya hizi aya, anasema yajibu ala almu'min atazawwadu fi safari dunya wa safari al-akhirah, ni wajibu kwa muumini kuchukua masurufu ya safari hapa duniani na masurufu ya safari akhira. Masurufu ya safari akhira ni attaqwa, ni mja kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna kuandaa mapolo ya mchele kwa wingi wala tambi na mfano wake. La, safari ya akhera ni attaqwa, ikhlas kwa ulitendalo na ulifanyalo liwe ni sahihi kwa mujibu wa maelekezo, na khushui kubwa ufanye. Hii ni tazawud kwa ajili ya akhera yako. Kwa hiyo ni wajibu kwa muumini kuandaa masurufu ya safari yake duniani ambayo ni madiyati, na masurufu ya akhera ambayo ni maanawiyati, kwa maana takwa. Lazima hili alifanye kwa kasi kubwa sana. Walidhalika dhikrullahi anna khaira zadi huwa taqwa Allah. Walidhalika dhakara Allah, na kwa ajili hiyo Allah ametaja anna khaira zadi huwa taqwa, masurufu bora ya safari ya mja ni takwa, ambayo ni safari ya akhera hiyo. Nataka mtu awe katika hali hiyo. Faida ya pili, mashru'iyatul ikthari min dhikri llahi ta'ala inda al-itimami nuski al-hajj, uwepo kisheria kukithiri kwa kumtaja sana Allah tabaraka wa taala pale ambapo mtu anapotimiza na kukamilisha ibada hizi za hija. Na wanasema moja katika dalili na alama kwamba wewe hija yako umekubaliwa, basi baada ya kurudi hija ukoje katika maisha ya kawaida? Umeongezeka katika ibadati, likiwemo adhkari, umeongeza spidi ipo? Kama ikiwepo, basi miongoni mwa alama kwamba wewe hija yako imekubaliwa. La, baada ya kurudi ndio kabisa umekuwa chini kuliko walikuwa chini, ni alama ya kufeli kwa ibada yako ya hija. Mashuriyatul ikthari min dhikri llahi ta'ala inda itimami nusuki alhajj, uwepo kisheria kukithiri zaidi kumdhukuru Allah tabaraka wa taala wakati wa kukamilisha ibada ya hija. Faida nyingine, ikhtilaf maqasidi nnas, watu wana malengo tofauti. Faminhum man jala hammahu adunia, wako katika wanadamu ambao hamu yao kubwa ni dunia, yani anakwenda spidi, anachoka sana dunia, lakini kwa akhera yake wala hachoki wala hajichoshi wala hana haja. Lakini kwa dunia apate kipato, ale vizuri, atembee vizuri, alale vizuri, basi anakwenda mbio sana. Ama kuitafuta akhera yake ni tofauti sana. Wako watu aina hiyo. Fala yasalu rabbahu ghairaha, basi hamombi Allah zaidi ya hilo. Yeye akienda, ya Rabbi nijalie hichi, nijalie hichi, mambo yakawa sawa, lakini hayupo hasa kwa fikra ya akhera. Wapo watu aina hiyo. Umoja jiangalie, sisi mwenyewe namna unavyokwenda mbio na dunia yako, lakini akhera yako mchache sana, udhuru mwingi sana. Ukifanya kwa ajili ya Mungu inakuwa tabu sana, lakini kwa ajili ya wewe kama wewe nafsi yako na dunia yako uko mwepesi sana. Watu wamegawika katika makundi haya mawili. Wa minhum man yasalu khaira dunya wal akhirah, na wako miongoni mwao ambao wao wanaomba Allah khaira dunia na akhira. Wa hadha wal muwaffaq, na huyu ndiye ambaye mwenye kuwafikishwa, huyu ndiye mwenye mafanikio, anaomba Allah khairi zote za duniani na akhira. Hadha huwa al muwaffaq, huyu ndiye aliyewafikiwa. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tuwe tofauti na wale ambao si Waislamu. Muislamu hafikiri da dunia, Muislamu anafikiri akhera, na akifikiri dunia ni kama wasila ya kuipata akhera yake vizuri, anaifanya dunia kuitafuta akhera. Na hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, walifanya dunia kakantara, kama bridge, ni pahala pa kuvuka wakaenda ng'ambo ya pili. Hakufanya dunia kama ndio sehemu yao. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wama ana ka dunia ila karakibin, ma ana wa dunia ila karakibin istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha, sikuwa mimi na dunia ima sawa na msafiri anakwenda safari yake akakuta kivuli na jua kali, kashasafiri, kashaumia sana na safari, kachoka, kwa hiyo ikamlazimu apumzike. Kisha baadaye akaondoka na akaacha kivuli kile kama kilivyo. Hakadha ana wa dunia, hivi ndivyo mimi na dunia, sikuifanya kama ndio pahala pangu.
Ni mapito tu. Kama msafiri kile kivuli hakufanya kama ndo kashafika, anapata nguvu fulani ya kuendelea na mambo ya kheri ili afikie na kukwenda. Ndio ilivyo dunia, ni nguvu ya kufikia akhera basi, hakuna nyingine. Sasa Muislamu usiwe kama kafiri, change. Kafiri yeye anaomba duniani, mbio zake anakwenda akitaka Mungu amsaidie duniani, anapata kwa anachokitaka, lakini akhera hana kitu. Wewe usiwe kama kafiri. Ibada ya hija inasaidia, ndio maana miongoni mwa munasabati hapa inakusaidia sana kuwa na yakini. Yakini ndio inayekuamsha kufanya mambo yote duniani kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hautokubali kurubuniwa, kudanganywa, kuuzwa, kununuliwa hapa duniani ukaacha kheri, hautokubali. Utakuwa na msimamo kweli kweli, iwapo kweli wewe una yakini ya Allah tabaraka wa taala. Na hatuwezi kupewa nafasi ya kusimamia dunia kama hatukufikia yakini. Na yakini bwana, alama yake ni kuwa na subira. Ikikushinda subira katika mambo ya kheri, yakini huna. Waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tuliwafanya wao miongoni mwao ni viongozi wanaongoza duniani kwa ajili yetu sisi, lakini lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, lakini walikuwa na yakini wakaweza kusubiri. Inshallah tufike hapo, tuendelee tena darasa hii katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha.